Na shirika la CDF kuja kuwezesha wanahabari kuhusu masuala ya haki za watoto na sheria ya watoto. Tumezungumza mambo mengi, tumeongelea haki za mtoto kwa ujumla, tumeongea kanuni zake za utekelezaji wa haki za watoto, lakini tumeongea umuhimu wa kutoa taarifa kwenye masuala ya haki za watoto. Tumeongelea namna gani wanahabari wanaweza kufanya kazi vizuri, kuandika vizuri masuala ya haki za watoto bila kuwavunjia haki zao. Ninachopenda kusisitiza kwa waandishi wa habari, wakati wanaandika habari za watoto wazingatie maadili ambao wameelekezwa kwenye mwongozo wao wa mwongozo unaohusu masuala ya wanahabari, lakini pia wazingatie yaliyoelekezwa kwenye sheria yetu ya haki za mtoto. Mi wito wangu ni kwamba watunga sera au tunawaita watoa maamuzi waweze kupitia zile sheria ambazo zinakinzana au zinaleta ukakasi katika kutekeleza haki za watoto, waweze kuhakikisha kwamba wanazifanyia maboresho. Kwa mfano kama hii sheria ya ndoa za utotoni imepigiwa kelele siku nyingi. Kwa hiyo wito wangu sasa tufike mahali sasa tuweze kuipitia na tuweze kuangalia namna gani tuweze kuiboresha ili iweze kutoa ulinzi sahihi kwa mtoto, hasa mtoto wa kike.
Kuhusiana na ukiukwaji wa haki za watoto katika mikoa hii, kila mkoa una matukio ya aina yake. Tukiangalia swala zima labda la ndoa za utotoni, tutaona kwamba utakuta kwamba mkoa wa Mara unaongoza kutokana pia na mila za ukeketaji. Lakini vile vile swala zima la ukatili dhidi ya watoto ikiwa ni pamoja labda na vipigo pamoja na kutelekeza watoto ni ambao ni janga la kitaifa, hilo lipo kwa Tanzania nzima. Lakini tunahakikisha kwamba tunakuza uelewa katika jamii ili watu waelewe haki za watoto, lakini vile vile hatua stahiki zinachukuliwa. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na jeshi la polisi. Tumeweza kuanzisha mfumo imara wa kuweza kutoa matukio, kutoa taarifa za matukio, lakini tunafuatilia yale matukio na kujua kwamba hatua gani stahiki zimechukuliwa katika kuhakikisha kwamba yale matukio yanakwisha. Pamoja na kwamba ukiangalia taarifa mbalimbali kwamba ukiukwaji wa haki za watoto unazidi kuongezeka kila siku, lakini pia ni kutokana pia na uelewa kukua. Kwa hiyo watu wanatoa zile taarifa mbalimbali, sio kama hapo zamani watu wakaa kimya. Sasa hivi ni rahisi sana kutumia vyombo vya habari, kutumia social media, unakuta haraka sana ikitokea tukio la ukiukaji wa haki za watoto mara moja linajulikana na hatua stahiki zinachukuliwa. Changamoto ziko mbalimbali, ikiwa pamoja swala zima la ushahidi. Bado wanajamii wana sita sana kutoa ushahidi. Kwa unakuta ukifanya kazi kwa karibu sana na polisi, utakwambia tumefuatilia hili tukio lakini hatuna ushahidi, na tunafahamu kama bila ushahidi ambao ni madhubuti ni kazi sana kuchukua hatua mahakamani. Kwa hiyo hizo ni changamoto mbalimbali ambazo zinatokana